Hivi dada alikuwa na mtu.
Mimi sijamuona.
Mwalinga muda mrefu hapo. Alikuwa na chata.
Sasa jamani, kwa saa hizi
Karibu.
Salama, karibu boss.
Salama, karibu.
niko spidi kidogo.
Alakisha.
Nakuona.
Naona nimepita hapo pameandikwa garage, lakini fundi sasa simuoni hapa.
Ah, ndo kutuko wenyewe.
So ngomu yani uliowakuta ndo mafundi.
Utamtafuta fundi sasa hivi tena na mwenyewe unamuona.
Jamani,
Yaani sawa sawa tukuulize wewe sasa hivi tunamtafuta mtu mweusi na wewe hapo ndo tunakuona.
mimi mnanichanganya. Kwa hiyo nyinyi ndo mafundi wa garage hii.
Ndio sisi ndo mafundi wa gereji yetu.
Ndo sisi wenyewe. Ndo tunajenga hapa wenyewe.
Basi kweli dunia iko spidi jamani.
Tunajenga wenyewe kila kitu kama ana matatizo.
Tunajenga magari. Tunajenga magari vizuri kabisa.
Jamani mimi tatizo langu ni la gari. Sasa na ujenzi wa nini?
Si ndo huyo huyo fundi.
Kwani si ndio kabalati?
Basi ni kutengeneza.
Kwani fundi kujenga si anajenga nyumba?
Gari akija mwabilika tuna kabalati. Si ndio ile kabalati
Si ndio kama tatizo
Sasa jamani hapa mbona ni changamoto? Nyinyi mnatengeneza nini hapa?
kila kitu. Huyu fundi AC mimi natengeneza, mi fundi umeme, lakini tunasaidiana.
kitu
Haya, gari ina pancha, maana ni siojaji kwa muonekano. Gari ina pancha.
upande gani?
Umetoboa wapi?
Umeitoboa
Tairi la nyuma ili huku ndo lenye pancha.
kwenye kioo au?
Jamani, pancha kwenye kioo tena.
Kwenye tairi ndo bwana.
Kwa hiyo umekuja hivyo hivyo anapanja.
Umesikia? Nani amekuleta?
Jamani,
Yo, huyo.
Nani amekuelekeza hapa?
nimekwambia nimeona hapo nje pameandikwa garage. Sasa nani atanielekeza? Nimeona kuna pameandikwa garage.
Kwa hiyo wewe umeshinda
Ndio maana nimekuja nimeuliza fundi yupo, kama mnaweza mkatoa mkatengeneza hii tairi au.
Una uhakika lakini mafuta yapo, sio tuanze kuhangaika hapa baadaye unakuja kutuambia
wewe eti.
Sasa jamani, haya mafuta yameingiaje hapa?
tairi sasa.
Mimi ndio maana nauliza fundi yuko wapi, mnajifanya.
Sisi ndo mafundi, ndio maana tunauliza. Kioo anashuka. Ndio anashuka vizuri.
Mmesikia tatizo?
Acha uliza mtu. Sawa, si tunaweza kutengeneza tupe 200,000.
200,000 pani.
Si ndio ndo tunakutengenezea mpaka tunakuwekea na kila kitu tunapiga nolani.
Yaani ukiondoka
Sasa rangi ya nini? Mimi nataka tairi tu lizibwe.
inaonekana bomu.
Kuna panja inazidi kweli shilingi 5,000.
Bosi, hapa mjini ukizunguka mjini nzima hakuna legeji ambayo watu wanaweza kutengeneza vitu yote kwa pamoja.
Au
Hakuna hiyo legeji.
huyu tatizo yeye hajatembea.
Umesikia bosi? Hizi ndo mafundi wa ujirino. Hata uzunguke Salama yote huwezi kukuta.
Jamani, mimi naona mnanichanganya. Haya, mimi nataka kuziba pancha, mnataka kupaka mpaka rangi gari. Ndio maana nimesema mimi kweli wa kweli fundi yuko wapi?
Sasa sikiliza, tukwambie kitu kimoja. Wewe lipia 150,000 tunakusibia pancha, tunapaka rangi, tunasafisha mataa.
Je, mnanielewa?
Tunakuelewa vizuri.
Tairi na pancha, nataka kuziba pancha niendelee na shughuli zingine.
Sasa utaziba pancha na umu pako wazi kama unavyoona.
Sawa. Basi nani, chukua funguo
Wewe mwambie kwanza hapa daa kama kuna sehemu anatengeneza vitu bei ndogo.
hapa Dar es Salaam, sijui hakuna sehemu vitu anatengeneza bei ndogo. Ukienda sehemu sasa hivi wanaunganisha vitu mbili.
Bokosika kapira naishika mkosa.
Vipi
Kama
kama kaa dogo sajenti huyo hapo,
ha?
dogo sajenti ulontuma.
Ni siku ya fundi dogo sajenti hapa,
Umesikia?
ni siku ya fundi.
Amna. Amna wewe Sajenti. Sajenti sio mweupe. Usikilize, unajua mimi nilikuwa nawafuatilia sana mtandaoni udogo. Na nimekwambia kabisa kuna show na inabidi nimpe. Huyu sio Sajenti baba, namjua.
Sajenti mimi dogo sajenti bro,
Sikiza, hebu mpe nyingine, mpe nyingine, mpe nyingine.
na laini zangu mbili ya tatu mwaga.
Ah, huyu sio Sajenti.
Sajenti wallahi
Emchukua
Baba hicho umesikia?
brother.
Sio Sajenti. Alafu sikiliza.
sikia basi, sikia, sikia, sikia. Pateni,
Eh?
pateni,
Dogo pateni hapa nikosea kweli, dogo pateni hapa.
Sasa na ni mbona nichanganya?
Dogo yani dogo pateni mimi hapa.
hebu mpe kidogo.
Hebu ngoja nikupe hapa hivi. Wanakwambia afande legeze kamba.
Haya.
Niweze kukupanga afande kwa ajili.
Tajiri,
Unasikia?
sikia, sikia basi, sikia, sikia, sikia.
Nisikilize. Haya, nisikilize, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Nisikilize.
Kumbe umejua.
Kweli sikiliza, sikiliza. Nataka nikupeleka Slay Miogo ya Mwanza ukapiga show, au sio bwana?
Ndio.
Ila kutokana na wewe mimi nilitaka kweli dogo sajenti au pateni. Wewe umeletea huu sio. Yaani hapo ulivyochanganya eti huyu anaweza kuwa sajenti na pateni huyu.
Square fundi.
Wewe una njaa. Wewe una njaa. Sema unaitwa nani?
Mimi naitwa nini bwana?
Unaitwa nani?
Mimi niongee tu kweli bwana bro. Mimi naitwa Hamisi bwana, nataka samaki bwana. Kumbe katujua bwana, nikajua hajatujua.
Mimi wadogo zangu wale. Sikiliza sasa. Umeona samaki huyu? Huyu anaitwa samaki wa Slay Miogo. Sawa sawa eh? Huyu uzuri wake bwana, anapambwa vizuri. Umeona eh? Ukihitaji wa makanga kama hivi anakuwekea vizuri. Yaani unapambwa vizuri. Unapata Aslay Miogo yoyote ya Dodoma na ya Coco Beach. Subiri kwanza shop. Umeona vizuri eh? Sawa sawa sajenti eh? Sawa sawa pateni eh? Kwa hiyo huyu ili umpate. Sawa sawa? Tuingie katika makubaliano kwa sababu kwanza anauza bei rahisi tu shilingi 20,000. Wewe huwezi kukosa 20,000, mtoto wa kiume kapambane. Nenda mpaka sajenti.
Aslay fundi.
Naomba wacheke kidogo basi.
Bwana, mambo vipi? Nimekutana na ndugu yangu Barnaba hapa, ananipa CV zangu za Sikitu. Sasa nikamwambia usinipe mimi mwenyewe, nataka na Watanzania pia wasikie hayo maneno.
Eh bana, mimi nataka nikwambie tu kwa wewe ni mmoja wa magosti, wale magosti manguli wa YouTube.
Nipe baba.
Wajua michezo siku hizi imetoka kwenye digital world, kwa maana kwenye reality TV shows na sasa hivi tumehamia kwenye platforms. Tunaona kuna maplatform makubwa kama Netflix, YouTube, na wewe ni mmoja ya manguli na magosti wakubwa kwenye platforms za kama YouTube. Wazungu wanasema number never lie, subscribe ya kutosha, revenue ni kubwa, tunaona views na namba inakimbia. Kwanza ni kupongeza kwa hilo, lakini mimi ni shabiki yako kindakindaki ambaye nakwambia leo nakufuatilia kwenye Snake Boy mpaka Sikitu, kuanzia episode ya kwanza imeanza mpaka tumefikia sasa. Nataka kujua tu bwana Chris ataamka au hatoamka? Na kama hatoamka, ule nagu alivyotekwa kapelekwa wapi? Na vizuri, Sikitu itakuwaje kimapenzi lake? Ehe, na ile familia yenye nongo pale, yule dada aliachwa na mumewe kule, itakuwaje? Nataka kujua huku binti anayempenda Chris naye ataolewa au atolewa?
Waje.
Kiukweli mimi ni fan wako sana.
Bwana, shukrani.
Sifa za mtu mtu akiwa hai, ongera sana, kazi nzuri, ongera sana.
Shukrani. Hii ni kubwa sana. Shukrani.